Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Utume TV, nipende kukaribisha tena katika kipindi chetu hiki cha Amka na Bwana, ikiwa ni Machi 21 mwaka huu wa 2023, na somo la pekee la siku ya leo nasema mponyaji wa nafsi, mponyaji wa nafsi. Na tuombe. Mungu wetu wa milele, Mfalme mwenye nguvu, tunakushukuru kutuamsha salama asubuhi ya leo. Tunapoenda kutafakari neno lako, katuongoze tuone kwamba kile ambacho umetamani kama tukielewa katika siku ya leo. Katutafakarishe vizuri katika jina la Yesu, amina. Mponyaji wa nafsi. Fungu letu elekezi ni Mathayo 9 mstari wa 2, anasema, naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Huyu ni mponyaji wa nafsi. Anasema kuna maelfu ya watu leo wanaoteseka kwa magonjwa ya kimwili ambao kama yule aliyepooza wanatamani kusikia ujumbe huu, umesamehewa dhambi zako. Na hii ni kazi ya Yesu tu ambayo ilikuwepo. Alikuwa anawaambia wanadamu ambao walikuwa wameteseka katika ulimwengu ule wa karne ya kwanza kwamba umesamehewa dhambi zako. Wale ambao wamekuwa na matatizo ya mwili walikuwa wanasamehewa. Yesu alikuja ili azivunje kazi za Ibilisi. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yeye ni roho yenye kuhuisha. Soma Yohana wa kwanza 8. Hii ni roho ambayo inahuisha. Yesu ni mwokozi wa ulimwengu ambaye ni mponyaji mkuu wa nafsi. Mguso ulioletwa kwa watu kwa uponyaji wa yule aliyepooza ulikuwa kana kwamba mbingu imefunguka na kufunua utukufu wa ulimwengu ulio bora. Mtu yule aliyekuwa ameponywa alipokuwa akipita katikati ya umati wa watu, ikimbariki Mungu katika kila hatua na kubeba mzigo wake kama vile uliokuwa mzigo wa manyoya. Kwa hiyo kumbe Yesu alipokuwa anaponya wagonjwa, walivyokuwa wanapita huku na kule katika miji ile, kwa kweli ilikuwa inaonyesha ni utukufu wa Mungu. Kwa kweli utukufu wa Mungu, hali ya uponyaji, hali ya kutoa watu katika masumbufu ya dunia ilikuwa inadhihirishwa katika mioyo ya wanadamu. Mafarisayo walikuwa kimya kwa mshangao na kushindwa kabisa. Waliona kuwa hapa hapakuwa na fursa ya wivu wao. Kuelewa kwa umati wa huo kazi ya ajabu iliyofanywa kwa mtu huyo ambaye alikuwa wamemwachia Mungu mwenyewe aamue, aliovutia sana watu kiasi kwamba marabi walisahaulika kwa wakati huo. Waliona kwamba Kristo alikuwa na uwezo ambao walikuwa wameutaja kuwa wa Mungu peke yake. Kumbe wakati ambapo Yesu anafanya uponyaji, Mafarisayo hawakuelewa vizuri na walikuwa wanachukia, wanaona wivu. Makuhani, kwa sababu walikuwa wanajishtaki ndani ya mioyo yao kwamba hii kazi ambayo anaifanya ya kusamehe dhambi, ya kuponya ni ya Mungu peke yake. Hivyo Mafarisayo walikuwa wanaishiwa nguvu, wanashindwa namna gani ya kufanya, kwa sababu uungu umedhihirishwa ndani ya Yesu. Maweza kusema kutoka nyumbani kwa Petro ambako walikuwa wamemuona yule aliyepooza akiwa ameponywa kwa neno lake, walienda na kubuni mbinu mpya ya kumnyamazisha mwana wa Mungu. Na kwa sababu Yesu alikuwa ni mponyaji, alikuwa ni mwana wa Mungu, Mafarisayo hawa walikuwa hawataki kabisa. Na hivyo walivyoona kule kwa Petro yule ambaye mwenye kupoza ameweza kupona, hivyo waliandaa njia nyingi sana kuja kumnyamazisha huyu mwana wa Mungu. Kumbe hawakujua kwamba alikuwa ni Mungu mwenyewe, alikuwa amekuja kwa ajili ya kazi hizo. Kwa hivyo hawakuweza kufanya chochote. Na ngoja nikumbushe tu mpendwa, mojawapo ya kosa ambalo Yesu aliweza kuhukumiwa na akaweza kuuliwa pale, kutunikwa pale msalabani ni kwamba anajiita mwana wa Mungu. Na ukisema mwana wa Mungu kwa Waebrania wanatambua kwamba huyu ni Mungu mwenyewe. Hivyo walikuwa wanachukia kwa sababu wanajua kwamba Mungu ni mmoja tu ambaye yuko mbinguni. Ndugu mpendwa, asubuhi ya leo, je, unajisikiaje Yesu anapofanya jambo la muujiza kwa ajili ya mtu mwingine zaidi yangu? Je, mimi najisikiaje? Je, wewe unajisikiaje pale ambapo mwenzako anapona, pale ambapo mshiriki Wakristo mwenzako anapona, pale ambapo jirani yako anapona, lakini wewe hauponi. Je, unajisikiaje? Usiwe na wivu mpenzi mtazamaji. Huyu ni Yesu ambaye ni mponyaji wa nafsi, ambaye anakuponya, anakuondosha dhambi zako zote, unabaki ukiwa hai na mtakatifu. Na tuombe. Baba yetu wa milele, tunakushukuru kwa namna ambayo umetuongoza katika somo la leo. Kamuongoza mtazamaji wangu, kaniongoza pia na mimi, katuongoza katika safari hii ya siku nzima ya leo. Tukatembee chini ya nuru yako katika jina la Yesu. Amina.